We Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe.
unaendeleaje bwana?
Bwana, huku tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Ah, huko bwana manyang'au wanalia tu, pamoja na misaada yote wanayopeleka Ukraine, lakini bado kichapo kinaendelea na hawaelewi. Sijui unawezaje kulizungumzia hili, na tumeona kuna kitu kimetokea hapo Ukraine, viongozi wengi wamejiuzuru hapo Ukraine. Ni shida ni nini hasa?
Shida kama nilivyokuambia Mwakilembe hapo jana na juzi
Mm.
ya kwamba katika kitu ambacho Zelensky amekosea sana
Mhm.
na huenda pia hana washauri. Unajua Mwakilembe, kitu ambacho nimekuja kugundua ni wazi kwamba huu mgogoro ama hivi vita Zelensky ameshindwa kuvifanya kuwa vya taifa zima, isipokuwa hivi vita Zelensky amekuwa akivifanya kuwa vya Marekani na Umoja wa Ulaya.
Ndio. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba wananchi hawajahusishwa. Kuna kwamba huu mgogoro unavyoonekana ni wazi kwamba wananchi wanahisi mgogoro ni wa Zelensky peke yake na Marekani na Umoja wa Ulaya.
Lakini mwanzo wakati wanaanza vita, si aliwaambia raia wapigane?
Aliyekuambia raia peke yake haitoshi.
Mm.
Ni ngumu sana kwa nchi ambayo imevamiwa na taifa kama la Urusi, kwa sababu unaona kama Urusi ana uwezo wa kuongea na wananchi akapata jeshi la akiba jeshi la kitatu. Maana ni kwamba mgogoro wa Urusi na Ukraine kule Urusi unajua kabisa Urusi ipo vitani.
Okay.
Urusi ipo vitani, sio Zelensky yuko vitani.
Mhm.
Urusi ndio yuko vitani. Sawa?
Mm.
Sio kwamba Putin yuko vitani, hapana, Urusi iko vitani.
Vitani.
Na alisema kwamba bado kama vita vya Urusi na Ukraine sio tu vita vya Urusi na Ukraine, ni vita ambavyo pia vinakwenda sambamba na mambo ya maadili.
Mhm.
Na ndio maana hapo jana msako mkali umeanzishwa Mwakilembe.
Sawa.
Msako mkali kuhusu hawa watu wanaojihusisha na kile wanachokiita mapenzi ya jinsia moja.
Mhm. Nimeona.
Mapenzi ya jinsia moja, maana kwamba wanasema ushoga. Ametangaza rasmi msako mkali umeanza nyumba kwa nyumba
Mhm.
kwa watu wengi ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wengi wamekimbia na waliobaki wamekwama.
Ndio.
Kwa hiyo Mwakilembe ni vile amesema kwamba Putin sio tu kwamba tunapigana Ukraine, tunapigania na maadili pia ya magharibi. Hatutaki maadili ya magharibi yaingie nchini kwetu.
Mm.
Kwa ni vita ambavyo vina mambo mengi, kwenye dini vipo, kwenye siasa vipo, kwenye mambo ya propaganda vipo. Kwa ni vita vikubwa mno, kitu ambacho Zelensky ameshindwa kujua kwamba hivi ni vita vikubwa sana.
Mhm.
Sio tu kwamba mambo ya vita huko Bakhmut, si huko Zaporizhzhia ama huko Kherson, hapana. Ni vita ambavyo vina mambo mengi sana. Kwa hiyo kiongozi asipokuwa
Mm.
makini kiongozi, maana ni kwamba lazima Zelensky vita feli. Kwa hiyo Mwakilembe mapema sana unaambiwa mwezi wa tatu, mwezi wa ngapi, baadhi ya washauri wake wakubwa wa maafisa wa ngazi za juu walimshauri Zelensky, fanya 1 2 3, fanya mazungumzo na huyu bwana, kwa sababu mpaka hapa ameshachukua majimbo manne, fanya naye mazungumzo.
Mm.
Marekani na Umoja wa Ulaya akasema kwamba hapana, huu sio muda wa mazungumzo.
Mm.
Zelensky hakuelewa pale.
Ndio.
Sasa hivi jijikati hapa Zelensky huyo kavamia makanisa. Kwanza alianza kulinda upinzani,
Nchini
alianza kukomaa na upinzani kwamba eti upinzani washiriki kuhujumu nchi. Akaanza kukamata wapinzani, futa vyama, weka ndani. Umeone, unapoanza kulinda chama cha upinzani kikubwa ndani ya taifa lako, manake ni kwamba unawagawa wananchi
ni ukweli.
na unajenga, unafanya wananchi wakuchukie.
Hilo ni kweli kabisa.
Zelensky akawa dhaifu zaidi hapo. Alipoanza kulinda akawa dhaifu zaidi. Sasa baadaye kidogo akaona si imekuwaje, akaanza kulinda kwamba eti mtu yoyote ambaye ni mwanaume hataki kukimbia vita, abaki na abaki nchini.
Mm.
Akasema watu wote wabaki nchini, wote wasikimbie vita.
Ndio.
Sasa sio amri, lazima angetakiwa awe amekwisha andaa jeshi la akiba. Wananchi wa nini?
Mhm.
Lazima angetakiwa tangu mwaka 2014 alipobusiwa Ama alibusiwa 2014.
Huyo Ukraine sasa, maana hiyo yeye alikuwa bado hajaingia madarakani.
Sawa, si alibusiwa?
Ndio.
Kwani mgogoro wa Urusi kuvamia Ukraine sio Zelensky?
Sawa.
Zelensky amekuta tayari nchi imeisha, nchi imeoza. Kwa hiyo alivyobusiwa Ukraine 2014 alipaswa kujenga, kujiandaa kuwa na jeshi kubwa la akiba.
Mm.
Isipokuwa sana kuja bao, jamani wananchi msikimbie. Sasa huwezi peleka wananchi wa kawaida vitani, wale sio wanajeshi.
Ndio.
Hauwezi peleka raia vitani, wale sio wanajeshi.
Kweli.
Kwa hiyo ni wazi kwamba yeye wananchi wakakimbia nchi, wamekimbia nchi wote.
Mhm.
Alivyoona hiyo haitoshi, Zelensky huyu huyu akabidi sasa akubali kwamba mazungumzo yafanyike.
Mm.
Unakumbuka Mwakilembe?
Nakumbuka.
Lakini pia vile vile wale maafisa usalama wa ngazi ya juu kabisa wa Zelensky aliowatuma kufanya mazungumzo wakawachapa risasi.
Tena.
Nani aliwachapa risasi? Maafisa usalama ambao walitumwa kwenda kuzungumza,
Mhm.
akawachapa risasi kwa madai kwamba oh, hawa ni wasaliti, hawa Urusi anawatumia vibaya, hawa aliyewaua maafisa usalama wa Ukraine ni yeye mwenyewe Zelensky, kwa madai ya kwamba eti ni wasaliti.
Eh. Ndio.
Akachapa risasi, maskini ya Mungu.
Mhm.
Kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Mwakilembe, kama hiyo haitoshi, kwamba unapoangalia kama nchi iko vitani, lazima uwe uunganishe kwanza taifa lako.
Mhm.
Yaani lazima utafute ule umoja katika utu wa taifa lako, watu muungane kwanza, muwe kitu kimoja, mwenye sera, mawazo, mtazamo unaofanana, wote mjue kwamba nchi iko vitani, kila mtu ajue hiyo nchi iko vitani.
Ndio. Mhm.
Sasa Zelensky yeye amegawa ile nchi, mara huku anakomaa na rushwa, mara huku anakomaa sijui na wanajeshi ambao anadai kwamba wanamsaliti, mara huku anakomaa na mambo ya dini, viongozi wa makanisa,
Ndio. Eh. Mhm.
mara huku anakomaa na maafisa usalama, wanajeshi ambao wamegoma, yani ndani ya jeshi la Ukraine.
Eh.
Kwa nini Mwakilembe huyu jamaa hawezi fanikiwa?
Mhm.
Kwa nini muda hauko upande wake? Kwa nini mwaka huu Zelensky yeye atafurahi?
Eh.
Lazima mwaka huu Zelensky afurahi, atafurahi vizuri sana,
Kwa nini?
kwa sababu ile nchi ameshaigawa. Hivi ninavyoongea Mwakilembe, zaidi ya mawaziri saba hivi ninavyoongea na wewe wamejiuzuru.
Mhm. Ndio.
Zaidi ya viongozi wakubwa, makamanda, hivi ninavyoongea wamejiuzuru, na wengine wamejiuzuru, wamekimbia na hela.
Tena.
Ile nchi zina rushwa. Mwakilembe, Zelensky ana vita vigumu mno, na amesema kwamba yuko tayari kukomoa na rushwa. Sasa atakatakiwa amue moja, apambane, akomae na rushwa ama akomae na Putin.
Eh. Aha.
Yaani ndio amue moja Zelensky kwamba Zelensky anataka akomae na rushwa ama akomae na Putin. Kwa hiyo pia rushwa, viongozi wanaojiuzuru wengi wamekimbia nchi.
Mhm.
Wengi sana wamekimbia nchi Mwakilembe, wengi sana. Kwa hiyo ana hatari kubwa.
Mm.
Kwa hiyo ana changamoto nyingi. Yeye kama yeye peke yake hawezi.
Ndio.
Hawezi. Kwa hiyo Mwakilembe na amesema kwamba amefunga, unajua amefunga mpaka
Wa
wa Ukraine.
na Urusi.
Mipaka yote imefungwa.
Okay.
Hakuna mtu kutoka.
Tunakumbuka wakati fulani juzi juzi hapa nilikuambia kuna vitu ambavyo hawa manyang'au kwenye media zao hawavitoi, lakini inasemekana kuwa Ukraine iko lockdown na watu hawaruhusiwi kutoka na hawaruhusiwi kuongea. Sasa ndo hii habari sasa unaniambia hapa tena.
Amefunga mipaka, amesema hakuna kiongozi yeyote kusafiri nje ya Ukraine.
Mhm.
Amesema hakuna kiongozi yeyote kwa sasa kusafiri nje ya Ukraine mpaka achunguzwe.
Aise.
Mpaka kwa sababu viongozi wengi nchini Ukraine ni wala rushwa kubwa. Na ndio maana Mwakilembe mwaka jana nilikwambia kwamba hizo pesa ambazo unazitoa anapewa Zelensky, mna uhakika gani kama zinafikia walengwa?
Mm. Mhm.
Na Ukraine ni nchi ya pili kwa rushwa.
Barani Ulaya.
Ya pili Ulaya Mashariki.
Mhm.
Ulaya ni ya kwanza kwa rushwa.
Mhm.
Ukraine nchi maskini kama mataifa ya Afrika tu, Mwakilembe.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa rushwa ni kubwa. Sasa Zelensky atakuwa amue moja, apambane na wanajeshi ambao wanamsaliti, apambane na rushwa, apambane na makanisa, apambane na Putin.
Mhm.
Sasa achague moja, yeye vita vyake ni viko upande upi?
Mm.
Na Urusi amefanikiwa, Mwakilembe, Urusi amefanikiwa kuivuruga ile nchi,
Ndio.
amefanikiwa kuwavuruga wazungu moja wa Ulaya,
Kweli.
amefanikiwa kuivuruga Marekani, amefanikiwa kuwavuruga NATO,
Ah.
amefanikiwa kumvuruga Zelensky mwenyewe na dunia, amefanikiwa. Sasa huu mvurugano huu ndio moja ya dalili ya kwamba Zelensky hataweza kushinda vita, muda haupo upande wake.
Mhm.
Mwakilembe, nitakutajia baadhi ya mawaziri hapa ambao kidogo wamejiuzuru.
Sawa.
Tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023
Mm.
viongozi wa ngazi ya juu kabisa wote wamejiuzuru, na wengine wamekimbia nchi tayari, hivi ninavyoongea wamemkimbia nchi.
Mhm.
Yuko bwana mmoja, yeye ni Deputy Minister of Defense of Ukraine,
Mm.
anaitwa Vyacheslav Shapovalov.
Mhm.
Shapovalov, haya majina ya Kiukraine haya.
Eh.
Deputy Minister of Defense ameachia ngazi. Yuko mtu mmoja makamu anaitwa Ivan Lukeliu,
Mhm.
Deputy Minister of Development of Communities and Territorial of Ukraine.
Mm.
Mambo ya angalia mambo ya mipaka huyu, mambo ya uhamiaji. Amejiuzulu, amesema hataki kuendelea na Zelensky.
Mhm.
Yuko Negudu, Deputy Minister of Development, amejiuzulu. Vitali Muzhenko, huyu ni minister the Minister of Social Policy of Ukraine, amejiuzulu.
Mhm. Ndio.
Na wengine ambao wanatazamia kujiuzulu, ambao hawa wako mbioni, yuko Valentina, yuko Alexander, yuko Alexi, yuko Dimitri, yuko Yaroslav.
Mm. Eh.
Huyu ni wa huko Kherson huko.
Ehe.
Wote hawa wanakaribia kujiuzulu. Kwa mawaziri zaidi ya watano wameshajiuzulu tayari leo hii tarehe 24,
Hmm.
kwa sababu wamejaribu kumshauri kwamba bwana Zelensky, kipindi hiki sio kipindi cha kutafuta silaha uendelee na vita, ni kipindi cha kutafuta silaha ili uweze kulinda mipaka yako, sio kuendelea na vita.
Mhm.
Kipindi hiki ni kipindi sasa cha kutafuta namna ya kuongea na Putin uyamalize, sio kipindi cha wewe faje kuingia vitani
Eh. Kupigana.
kupigana.
Mm.
Nasikia amesema nyinyi mnitambua, mnifahamu vizuri. Na wote hawa amewatumia kwamba wote hawa wanashiriki ama wanatumika na Urusi,
Wanahujumu nchi ya Ukraine.
wanahujumu nchi ya Ukraine. Kwa wote wamejiuzulu Mwakilembe.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hali ni mbaya. Mwakilembe, juzi hapo tulizungumza masuala ya Morocco, unakumbuka?
Eh, ndio.
Morocco, kwamba Morocco huyu amejifanya yeye ni mzungu.
Mhm.
Morocco ametoa vifaru huko nchini Ukraine.
Eh.
Sasa kuna utata kidogo.
Aha.
Baada ya dunia Afrika kushangaa,
Eh.
Waafrika kama mimi na wewe kushangaa kwamba inakuwaje Morocco anapeleka silaha na nini vifaru nchini Ukraine.
Mhm.
Amekuja kujitetea kwamba yeye hajapeleka vifaru,
Ila
ila
eh.
alipeleka vifaru vyake vikarekebishwe. Si nchi gani huko Ulaya? Haki ya Mungu,
Eh, ameona hii itakuwa noma hii.
hii ni noma, sio kidogo.
Eh, Afrika
Hapa hawezi jisafisha, hapo amekula kwake.
Afrika unapeleka vifaru Ukraine. Really?
Sasa eti amesema kwamba mimi mnajua, eti wamemchezea mchezo mchafu.
Kwa hiyo yeye amepeleka kuvirekebisha, lakini wao wakavipeleka Ukraine.
Sasa
Ehe.
wewe Mwakilembe, unajua kule kuna vita, unapeleka vifaru nchi gani huko?
Eh. Eh.
Si ni Ujerumani, si ni wapi, si ni Poland, amesema eti vikarekebishwe.
Eh.
Kipindi hiki cha vita ambacho Ukraine ana uhitaji mkubwa mno wa silaha.
Ndio.
Sasa anasema eti mimi sijapeleka vifaru isipokuwa nilipeleka Vifaru vikarekebishwe, ila Umoja wa Ulaya wamenichezea mchezo mchafu. Ni muongo,
Ya, huyo muongo huyo.
ni muongo huyu. Ni kwamba yeye anataka tu huruma, amepeleka vifaru nchini Ukraine.
Mm, mm.
Sasa wewe tangu lini vifaru upeleke vifaru vikarekebishwe vifaru Ulaya?
Alafu wataalamu kwa nini usiwaite kwenye nchi yako waje warekebishe hapo hapo? Fundi kama gari imeharibika nyumbani, fundi si unamuita nyumbani?
Ziko mashine hapa Tanzania Mwakilembe huwa hazifanyi kazi na goma.
Ehe, ndio.
Wataalam wanaitwa kutoka Afrika Kusini kuja kutengeneza hapa Tanzania.
Eh, sio Tanzania kubeba kupeleka huko.
Sasa wewe unabeba mashine upeleka Afrika Kusini alafu ndio uje urudi nayo.
Hapana, ni gharama kubwa.
Unapelekaje vifaru, eti vifaru vikarekebishwe Ulaya?
Huyo muuni.
Kwa ni muongo, ni muongo. Ni kwamba Morocco amejitolea kuisaidia Ukraine.
Ehe,
Morocco amejitolea kuisaidia Ukraine, sio cha vifaru wala ni muongo Mwakilembe.
ndio.
Mwa taarifa ambazo nimezipata muda si mrefu, nikawa nilizungumzie kwamba sio kwamba eti jamaa amekosea njia, hapana.
Mm,
Morocco wao ni wazungu,
ndio.
wao sio wa Afrika.
Eh,
Ndio mwaka 1984 waliondoka kutoka Umoja wa Afrika.
aha,
Sasa hivi juzi kati wanasema wao sio wa Afrika. Kombe la dunia ni kombe kwa ajili ya Waarabu
ndio.
na wazungu, wale ni wazungu. Kwa hiyo ikapeleka vifaru huko na Putin hawezi kumuelewa.
Kweli.
Putin hawezi kumuelewa, ameshajichafua, amejichafua.
Eh,
Mwakilembe, taarifa zingine
aha,
ni kwamba Burkina Faso wametoa mwezi mmoja
mm. Kwa
vikosi vya Ufaransa vyote viondoke.
okay.
Mwezi mmoja vikosi vya Ufaransa vyote, manyang'ao wote waondoke katika ardhi za Ufaransa, waondoke mara moja.
Mm.
Hakuna ngoja tuangalie tupitie mikataba, hakuna. Wameambiwa waondoke wote.
Mwezi mmoja tu.
Burkina Faso hapo. Na pia kingine, Lavrov amesema kwamba sio kwamba yeye wanaingilia maslahi ya Ufaransa hapa Afrika.
Eh, mhm, eh,
Amesema ni Ufaransa mwenyewe ameshindwa.
mhm.
Wale wanaitumia Afrika kama sehemu ya kuiba mali.
Huyu ni Sergei Lavrov,
Ameongea Sergei Lavrov au akiwa Eswatini.
Afrika Kusini. Okay.
Akiwa Eswatini amesema kwamba sio kwamba tunaingilia maslahi ya Ufaransa Afrika, hapana, isipokuwa wazungu wamekuwa wakiitumia Afrika kama sehemu ya kuchota mali.
Mm, mm, kweli.
Sisi na amesema hivi Mwakilembe amesema hivi kwamba hawa Wagner,
Eh, ndio.
Ufaransa ana majeshi binafsi kama Wagner maeneo mengi sana Afrika.
Hilo ni ukweli.
Amesema anashangaa wanavyowashangaa Wagner.
Ehe,
Amesema mimi nawashangaa wazungu wanavyowashangaa Wagner, kwa sababu wao wenyewe pia wana wanajeshi aina ya Wagner wengi sana ulimwenguni kote, wengi sana,
ni kweli.
wengi sana. Kwa hiyo Mwakilembe, mimi yangu ni hayo,
Ndio.
mengine ni mengineyo.
Sawa.
Kwa hiyo nikushukuru sana.
Mimi ninakushukuru pia sana sana ndugu yangu.
Haya haya.
Ah.